Karibu.
Asante. Mambo.
Oh.
Samahani, nimemkuta Shamsa.
Shamsa hayupo. Ametoka kidogo.
Samahani, kwani ameelekea wapi?
Mimi nimeamka, nimetoka nje ila sijamkuta. Sijajua alikoenda kwa kweli. Kwani ulikuwa na ujumbe? Unaweza kaniambia maki mimi kaka yake. Akija naweza nikamwambia.
Hapana. Ni private. Ngoja niende, nitarudi baadaye.
Okay, sawa. Karibu.
Asante. Ila Juma, hivi jinsi upweke unavyokuwa umekaa hapa peke yako? Kwa sababu naona amekutelekezea nyumba.
Hapana. Niko sawa tu. Si unajua sasa hivi kuna mambo ya teknolojia haya. Wazungu wametuletea masimu makubwa haya. Kwa hiyo nikihisi kwamba niko mpweke, nachukua simu, naingia mtandaoni, nashangaa shangaa mambo ya dunia, mambo yanaendelea.
Unachekesha. Kwa unapenda kuchukulia mambo simple simple tu. Hii ni simu tu. Kuna umuhimu wa watu. Upweke uko pale pale. Vipi kama una bando? Itakuwaje?
Kama sina bando, nasikiza hata muziki.
Mimi naona ni yale yale. Binadamu ni binadamu tu. Uwepo wa mtu unahitajika.
Uwepo wa mtu unahitajika?
Kwani hapo hujanielewa nini?
Sasa sijakuelewa hapo.
Mama yako. Shamsa. Na ndugu zako wengine. Mkikaa nao pale nyumbani mkapiga story, mkabadilishana mawazo. Maybe labda mkacheza game au mkafanyaje, mkabishania mpira. Hivi haoni wanakupa company ya kutosha kuliko hiyo simu?
Wakiwepo sawa. Wakiwepo sawa. Ila kama hawapo, lazima nichezee simu.
Aya, tuache yote. Juma, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho tena?
Ni cha kawaida tu. Ila nakuomba please usichukie.
Kwani mimi siwezi kuchukia. Kwani kuna ugomvi labda?
Hapana, ila binadamu tunatofautiana. Mimi naweza nikakwambia kitu, nimeongea kiroho safi, ila wewe ukamind na ukalikuza jambo. Juma, unajua wewe ni handsome. Ni mwanaume katika wanaume. Hakika sidhani kama kuna mwanamke ambaye hapendi kuwa na wewe, kwa sababu ukiangalia kitisheti chako hichi kikaushi ni cheupe, kionekana rangi nyeupe. Tukienda kwenye upande wa kunyoa, unanyoa vizuri. Kiukweli you are a gentleman. Ndevu zenyewe hizi hazina kasoro, umenyoa, ume look smart. Hakika Mungu amekubariki. Huna bugzi, huna ukorofi. Yaani sijawahi kusikia chokochoko zozote mtaani juu yako. Ni hayo tu nilikuwa nahitaji kukueleza kwa siku ya leo.
Brianna, sijui Diani, sijui Diana. Unajua umeongea mengi sana. Unazunguka zunguka. Nimeshindwa kuelewa pointi yako ni ipi. Wewe umemfuata mdogo wangu au umenifuata mimi kwa ajili ya kunieleza ulioniambia sasa hivi?
Mimi kiukweli nimempata mdogo wako. Kwani kwenye maongezi yangu yote niliyoongea ni kipi ambacho hujakielewa? Wewe si ni mtu mzima? Kwa heri, mimi naondoka.
Oya oya.
Oh, mzee wa mimate huyo.
Ah, inakuwaje?
Ah, shwari mwanangu. Ah, tupo mwanangu, nakuona mzee wa kusinyola.
Kama kawaida. Eh, mwanangu tunaelewa.
Mwendo wa am.
Au sio?
Tupo mwanangu, siti hapa kidogo, unajua.
So, wewe pa kutoa.
Ah, mimi nakaa tu hapa chini hata usiwaze, si unajua maisha yetu haya.
Vipi mzee kusinyolo?
Kama kawaida mwanangu, mambo vipi?
Kama kawa mzee kusinyolo.
Mwendo wa mimate tu.
Mimate. Mwanangu wewe.
Nakubali sana mwanangu, hatari. Isha.
Umekwisha.
Nipangilie.
Ah, gudi tu mwanangu dolo.
Au vipi?
Eh.
Ah, harakati lakini zinasonga mbele nini?
Ah, tunashukuru Mungu tulivu. Unajua nini mwanangu? Ah. Mwanangu mtoto Vivi. Mtoto Vivi sio poa. Yeye mtoto kajifanya na nyodo. Mimi nilikuwa nampimia, nilikuwa namwangalia. Nilikuwa namwangalia, ni unajua akajikuta mtoto wa mji, mtoto wa mjini. Mimi mwomba nikapita mwanangu mimi nikafagia kama kimbunga yani. Eh, yes, kaingia kwenye 18. Sema ni mwanangu mimi namshukuru mwanangu sana yani. Yani kanipa akili moja yani. Kanipeka kwa mtaalamu fulani hivi mwanangu yani unyama yani. Yani mtu nimeshaishi naye hivi ninavyokuambia yani. Mapema kitambo. I say oh I say yule mwamba ni hatari Mkandala. Oh I say Mkandala sio poa. Eh.
Kweli maneno. Kwa mama nani kabisa mwanangu, mtoto kajaa mwenyewe. Mtoto kaishi naye. Kumbe kuna mshikaji kakupa akili, kakupeleka hadi kwa mtaalamu, ndio kampata mtoto. Ila mwanangu umetisha. Sema nini? Na ungetumia nguvu yako wewe. Wewe kabisa makunenda kwa mganga mwanangu, unashindwa kupiga msondo wewe mwenyewe mwanangu. Mwanangu hapo yani hapo umefeli. Mimi kabisa nakutaka mzee wa kusinyolo, leo unaanza kuniletea mambo ya mimate mwanangu. Sema nini? Haina noma. Kwa kuwa mtoto kajaa, ishi naye. Au vipi? Leo ndio maneno. Ndio vitu vizuri kama hivi vinajirengesha jirengesha, pita navyo kama kimbonga mwanangu, kwesha maneno. E, nipe tano hapo mwanangu nini? Mambo mengine vipi sasa?
Good, sema nini? Lako langu. Yaani ukiona kuna namba zote zinakuzingua. Wewe ni cheki tu.
Nakubali mwanangu, hata usiwaze.
Maana mimi sikufichi nimetia voko zangu pale zikadunda. Yaani mwanangu Mkandala huyu jamaa ni hatari. Wewe demu achomoi pale.
Aise, yani kusema kweli mimi mwenyewe nimefurahi maana siku ile kuja akasema ah, mwanangu mtoto lazima niishi naye, lakini kwa kuwa amekubali mwanangu, kusema kweli nimefurahi.
Hodi. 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 Wenyewe hodi.
Karibu.
Asante.
Wewe tena. Karibu.
Asante.
Vipi na leo umekuja kwa ajili ya mdogo wangu Shamsa au umeletwa na ule mkatuni wako wewe?
Hivi kwani hata kama nilikuwa nimekuja kwa ajili ya ukatuni wangu, kuna shida mbele yako?
Hebu tuachane na hayo, ngoja nikuitie Shamsa mwenyewe, sawa? Maana naona mambo yanazidi kuwa mengi. Shamsa! Njoo, kuna mgeni wako.
Penzi za siku.
Nzuri.
Yaani kila nikija kwenu sikukuti.
Sasa hivi tuko kwenye mtihani, kwa hiyo nakuwa nachelewa kutoka.
Wewe huyo? Nashukuru kama umebadilika. Utafanya vizuri katika masomo yako.
Na nazidi kumwomba Mwenyezi.
Hongera sana.
Karibu ndani.
Yaani kwa nilipotoka ni naona ni kulikuwa kuna joto sana, jua kali. Naomba nikae hapa tupunge kwanza upepo.
Sawa. Pole sana rafiki yangu.
Asante, mimi mwenzio nishapoa.
Taarifa zako nilikuwa nazipata kwa kaka. Masomo sasa ndo hivyo mtihani.
Wala usijali, wewe soma tu. Maana kuna maisha baada ya shule.
Ni kweli rafiki yangu ulichoniambia. Na kaka alinisihi hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Wewe soma, maybe siku moja utakuwa waziri, rais, hatuwezi jua, kila mtu na bahati yake. Tunaijua hilo.
Jua.
Ila rafiki yangu, kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani hicho nikusaidia rafiki yangu?
Ni kitu kidogo tu. Usijali. Umenisikia?
Haina shida, nitakusaidia.
Na mimi nitaniangusha.
Sitaweza kuangusha.
Kitu chenyewe ni simple tu. Usiwaze. Nakuomba hii barua umpelekee kaka yako.
Sawa, haina shida. Lakini Brian, kama ni barua kwa nini usingempa wewe?
Mimi na sababu zangu za kukupa wewe. Wewe mpelekee tu, mimi nishaongea naye. Kwa hiyo ondoa shaka.
Sawa.
Shamsa, mimi sina la ziada. Lengo la mimi kutafuta ilikuwa tu ni hili. Naomba mimi niende. Tutaona siku nyingine.
Haina shida.
Haya.
Wasalimia nyumbani.
Sawa, naye pia ushinde salama.
Nyimbo hii imetulia ongo.
Ukweli bwana, ila sema nini?
Anasema jamani na keke.
Nyimbo gani hiyo?
Ana wakiki sana.
Nyimbo ya nani?
Ah, si dogo pateni huyo.
Ah, huyo dogo kaibuka, yani nakwambia acha kabisa.
Anakwambia utaua. Ah, sio poa.
I see.
Ah, wewe.
Hapa mngenishirikishaga kitu.
Ah, kweli. Hayapo uhakika mwanangu, nyama.
Shaga kitu hapa ingekuwa fresh sana.
Ingekuwa unyama eh? Sahihi.
Sababu hapa nilianza kibichi sana. Lakini sasa hivi kuna wateja wa kutosha kabisa. Ndio kama unavyoona hivyo. Wadau ni wengi kweli kweli.
Mambo si mabaya. Kweli.
Mwanzoni kuna ugumu sana.
Ndio.
Mwanzoni wa kazi kuna ugumu sana, yani unaweza kumaliza hata wiki mbili hujapata hata watu wa kujaza.
Sawa. Wiki mbili eh? Mtihani?
Na wiki mbili zikiisha ndo naanza kupiga kazi kama kawaida.
Ah, ndio hivyo damu yangu kukomaa tu, si unajua.
We kaka. We kaka. We kaka kinyozi.
Naam sister.
Samahani, nakuomba mara moja.
Poa.
Mzima?
Mimi mzima, hofu kwako tu.
Niko sawa. Sasa samahani.
Bila samahani.
Nilikuwa namuulizia yule rafiki yako. Niye ukutana umekaa naye ile siku pale kwenye jiwe.
Rafiki yangu, rafiki yupi huyo?
Anaitwa Maga.
Ah, yule rafiki yangu.
Eh.
Yupo.
Yuko wapi?
Nikuitie?
Kwani yuko wapi?
Ninaye humu saluni.
Yuko.
Nikuitie?
Kanitie.
Haya sawa. Oya mwanangu, si nilikwambia yule mkandala noma mwanangu.
Ndio, wewe uniambia.
Yule dem sikaja mwenyewe pale.
Amekuja?
Amekuja pale nje.
Kweli?
Kweli.
Ah, oh. Karembo. Mambo. Samani. Kama utuje tunaweza tukakaa hapa.
Kwa mwanangu, pole kwa kukuweka mwanangu.
Usiwazi mwanangu.
Kwa ngoja nimpige pige chapu huyu alafu.
Ah, baba unazingua sana.
Aise mwanangu.
Yaani nimevumilia sana.
Samahani mwanangu, namalizia hapa.
Na kuna sehemu na wewe naelekea pale Mkuyuni baba.
Chapu mwanangu, damu yangu sijali.
Haina noma.
Mambo Juma.
Poa vipi?
Safi za kwako?
Nzuri.
Nimetoka kwenu. Nilikuwa nimekuja kutafuta wewe ila sijakukuta.
Maga, samahani.
Bila samani.
Naomba unisamehe kwa ile siku. Kwa sababu ile siku nilikutolea shida na niliona kabisa umechukia. Lakini nimekaa nimetafakari. Nimeona tu
Ah. Anyway, ni mambo ya kidunia, ni kawaida tu. Mimi sina kinyongo, nimeshakusamehe.
naomba unisamehe.
Mimi nimeshakusamehe kwa moyo wote.
Kweli.
Kabisa, moyo wangu uko safi. Sina dosari kwenye moyo.
Kwani wewe ulikuwa na shida gani?
Kwani ujumbe wangu hujaupata?
Maga, kwanza kabisa nashukuru Kwa kunisamehe, kwa sababu nilikuwa bado nawaza. Nilikuwa nawaza labda utakuwa bado na kinyongo na mimi, lakini kwa sababu umesema umenisamehe, nashukuru sana. Yaani tangia ile siku kiukweli mimi nimekaa na kufikiria wewe, na ile siku nilivyoona umeondoka kwa hasira, nilivyokukataa. Baada ya siku nilikuwa najihisi vibaya kwa sababu niliona nimefanya kitu ambacho sio. Ndio maana leo hii nimeona tu nirudi hapa kuomba msamaha.
Barua yako nilipata. Ila leo nataka unisikize kwa makini. Nataka nikwambie ukweli, nikuweke wazi. Kitu ambacho ukijui wewe sio vitu vyangu. Yaani wewe kabisa sio vitu vyangu. Yaani wewe hauna vitu vyangu. Hivi kwanza unajua vitu vyangu mimi? Yaani kwanza mimi nikikucheki jinsi ulivyo, yaani hata kidogo haunivutii. Bado sana. Kasome, kaongeze vitu. Kitu kingine, naomba kabisa ukome kuwa karibu na mdogo wangu. Mdogo wangu anahitajika kwanza asome. Mwache asome. Unataka kumfundisha uhuni, yule bado mtoto mdogo. Sitaki tuvurugane, sitaki tukosane. Sitaki tuonane wabaya. Wewe hapo, wewe umeniharibia siku kwa kweli. Yaani umeniharibia siku. Yaani natamani hata nikuvunje vunje, mtu mwenyewe huna hata mwili. Yaani kamili kenye kadogo.
Kwanza kabisa Maga, nashukuru. Sikujua kama utakuwa na moyo wa kibinadamu wa kusamehe haraka hivi. Acha na hivyo, mi nyumbani sijaaga. Najua mama hapa atakuwa ananitafuta na hivi namjua vizuri. Kwa hiyo Maga, mi naomba niondoke. Nikifika nyumbani, kwa sababu sina salio, nitaangalia kama nitapata 500, hata nitajaribu kumuomba mama nikanunue vocha, nitakutafuta. Sawa?
Eti unanipenda mimi? Hebu niangalie kwanza mimi. Unaniona mimi? Angalia, hebu niangalie vizuri kwanza. Unaniona? Unaniona? Sikiliza. Kuanzia leo, hata siku nyingine ukiniona nikome. Sawa? La sivyo kitakachokutokea mimi usije ukaniambia chochote au kanilaumu.
Ah, mimi nimeshakusamehe. Na sina kinyongo na wewe, moyo wangu umesusika. Umeona? Kwanza nimefurahi kufika paka ofisini kama hapa. Kwanza mtoto mashallah muumbika, umbo namba 8. Umeona? Na kuhusu swala la vocha wala usijali. Vocha nilikuwa nimenunua dukani muda fulani. Hasa kwa sababu niko mfukoni. Nikasema nitulie nisikwangue.
Sikiliza wewe. Mimi sitaki ugomvi na wewe, sawa? Sitaki ugomvi na wewe kabisa. Tena mkome mdogo wangu. Naomba mkome kabisa, mwache asome. Sitaki mfundishe tabia za kiuniuni, sawa? Tukujaga tukosane wewe, pumbavu.
Umeona? Vocha ni hapa. Kama tu. Na swala hata nauli wala usiwaze.
Kutandika nitakupiga. Haya njoo. Njoo nikwambie. Njoo. Njoo nitakupa zawadi, njoo. Njoo nikupe zawadi. No. Njoo. Njoo. Na wewe. Ah, njoo. Aya, mbona hapa nitakupiga. Ah ah. Be. Dudu hiyo takung'ata.
Mama watoto. Vipi?
Safi.
Niambie kuna mpya gani? Vipi kuna mapya gani?
Hakuna mtu yote kwa kweli. Yaani maana hapa tokea asubuhi tumeshindia uji, tumekusubiria muda mrefu haufiki.
Ndio.
Hapa hakuna unga, hakuna chumvi, mboga hamna na mafuta hamna hata punje.
Aise.
Yaani je, tunafanyaje? Na mtoto ndo ameshinda njaa hivi.
Ebane. Sasa hapa mke wangu.
Tulia.
Wanaume tumeumbwa. Bana, buku hii hapa. Sasa hii buku utaangalia mboga za majani, mboga za jeshi, kama ni mchicha, kama ni nini bamia, si unajua? Usinunue mafuta, mafuta no. Mafuta natanua moyo, kemikali. Sawa?
Sawa, asante.
Nunua tena ni bamia za 300, hata kama ni unga robo au nusu. Hivyo hivyo tutaishi tu. Sasa unajua mke wangu alielewa haikuwa nzuri. Huenda Mungu akijalia kesho tutaishi vizuri. Si unaelewa tena?
Ah, sawa, asante. Ngoja nikaenda hapo dukani kidogo nitafute mboga.
Wewe kama nilivyokuambia, mtoto umete kwanza mwanangu basi. Mtoto.
Aya, njoo kwa baba.
Njoo.
Njoo.
Njoo jamani. Ah, uko na baba jamaa. Samahani mke wangu. Ngoja nikapumzike ndani.
Samahani
No?
nakuomba mara moja.
Ah, okay. Niambie.
Sasa juzi mdogo wangu alinipigia simu akaniambia mama anaumwa.
Ndio.
Kwa hiyo naomba unisaidie simu basi nimjulie hali nisikie anaendeleaje.
Ah, sawa. Kwa mimi leo hali mbaya. Umeona? Labda tuangalie kesho. Mungu akijalia. Nitaweka vocha ili uweze kuwasiliana na mama.
Haya sawa, hamna shida. Nitashukuru.
Okay, basi sawa. Mimi nikajipumzishe ndani.
Ah, sawa.
Ah.